Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba nchi yetu imepata uwakilishi wa timu nne. Jambo kubwa limeweza kutokea katika nchi yetu. Kwa hiyo kwanza tunaishukuru serikali, ambapo hata leo nimemuona hapa katibu mkuu wa wizara ameondoka akiwa amenuna kwa sababu fuko alikuwa nalo, na mambo mengine mengi ambayo serikali imekuwa ikitusupport. Kwa hiyo tunashukuru hilo, ni jambo kubwa na jambo zuri kwamba limeweza kutokea, tumeweza kuingiza timu nne katika nchi za Afrika ambayo waliwahi kufanikiwa hili jambo ni nchi mbili tu, ni Morocco pamoja na wenzetu wa Egypt. Lakini safari hii imetokea kwa Tanzania, ni jambo kubwa. Hayo ambayo yatatokea mbele, kama watatumia calculator, watatokea nini, hiyo itakuwa ni jambo jingine. Lakini kimsingi tunashukuru kwamba tumeweza kufaulu na tunakwenda kupambana.
Kuna watu wanatumia hesabu.
Sisi tutaendelea kujipanga kwa ajili. La mwisho ni washukuru mashabiki wote ambao wamejitokeza, lakini ujumbe wetu sisi Simba Sports Club, tulinde amani ya nchi yetu, twende kwenye uchaguzi, tuwe na amani, tuweze kuendelea kucheza mpira. Asanteni sana.
Kwa kumalizia kwa hili, pengine labda unatuma salamu gani haswa kwa vilabu ambavyo vimeshiriki kwenye michuano hii ya kimataifa wanaelekea katika hatua ya makundi, mkiwa kama Wakongo hizi kazi?
Wale ambao wanahitaji msaada tutawasaidia, na wale ambao watatumia calculator tunawatakia heri.
Shukrani sana.